Shibya, mimi nina wasiwasi yule binti atakuwa ni Kim, ila anatuchezea mchezo. Na shaka yangu huenda ili mzee analifahamu.
Hapana, sidhani kama inawezekana. Miungu yetu ina uwezo wa kubaini matukio yaliyopita, yajayo na yaliyopo. Kwa nini ishindwe katika hili? Kama tulivyoambiwa na miungu yetu kwamba yeye ni nuru na ni mkombozi kwetu, kwa hiyo hawezi kuwa Kim.
Sawa, tunafanyeje sasa? Tukamtafute au tukatoe taarifa kuwa ametoroka?
Mimi nadhani tungerudi kwa mtukufu tukampe taarifa, yeye ndo atakayeamua turudi kuendelea kumtafuta au la.
Basi sawa, tuondoke. Zezeni tika.
Zezeni tika.
Ndaike zezeni tika.
Mtukufu, yule binti hatujamkuta, tunahisi ametoroka.
Kivipi na inawezekanaje?
Hata sisi hatujui, imetuchanganya sana,
Vava, mmemtafuta kote mjamuona?
yaani kila kona mkuu.
Yule ni mtu muhimu sana kwetu. Twendeni kumtafute.
Hivi wewe Shao, hicho unachokifanya ni sawasawa na kujiwashia moto. Tena unawasha moto ambao hautoweza kuuzima. Ina maana umesahau kilichomkuta babako. Ni kwa sababu ya hayo hayo mambo yako. Alafu hujionei wivu. Yaani huoni wivu kwa majirani wenzetu wanavyoishi wana kijiji wa hapa? Maisha yao wanaishi vizuri, wanaishi na wazazi wao. Angalia sisi tunavyoishi hapa. Ha? Ni kwa sababu tu ya huo ujinga unaofanya hapa. Na hicho unachokifanya kitakuja kukuletea matatizo makubwa sana.
Hayo matatizo mimi ndo nayataka. Kama unaogopa ni wewe, ila sio mimi, kwa sababu mpaka muda huu baba yangu yupo katika tumbo la ardhi, na alomfanyia hivyo bado anaishi kwenye mgongo wa ardhi. Kwangu mimi hilo halitowezekana nikiwa nawaona. Nitafanya juu chini, nitawapeleka alipoenda baba yangu. Naamini kuhusu nguvu yangu na natumaini nitakitimiza kile kitu ambacho kipo katika akili yangu.
Shao, kumbuka baba alikuwa na nguvu kubwa sana. Tena alikuwa na uwezo wa kuangamiza hao watu ambao unataka kupambana nao. Lakini yuko wapi sasa? Na chingine naogopa kukupoteza kama nilivyompoteza yeye. Au unajisikiaje? Uko tayari mimi nikupoteze?
Kwa macho ya kawaida unaweza ukaniona mimi ni mtoto, ila kwa macho ya miungu nina nguvu ya mizimu ndani yangu. Mimi nitashika mila ya baba yangu na sina wa kumuogopa. Kumbuka dada, nakuheshimu, na anayekuheshimu muheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima.
Sanduka heka oh vango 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 oh vango.
Jamani, mimi na imani huyu mtu hajaenda mbali, kwa sababu kwanza ni binti mdogo, lakini pia ni mgeni hapa kijijini. Kwa hiyo imani yangu atakuwa yuko humu humu, na kama mlivyosikia, yeye ndo nuru yetu. Miungu yetu imetuambia yeye ndo nuru, hatutakiwi kumpoteza wala kumkosa. Ninawaomba kuanzia jioni hii ya leo mpaka kuna kucha, tuhakikishe tunamtafuta kila pande ya kijiji chetu, tupite kila sehemu, kuna kichaka, mtoni, mashambani, sehemu ambapo mtu anaweza akakaa akatulia. Tuhakikishe tunamrudisha hapa. Sawa ndugu zangu?
Zezeni tika.
Ndaike na zezeni tika. Basi tunaweza kwenda.
Hawa ni watu wa miungu wa Zezeni na Tika.
Na sio kawaida yao kwa mida kama hii kuvaa mavazi hayo. Bila shaka kutakuwa kuna tatizo.
Ni kweli. Na hata hivyo sisi wenyewe sio sehemu salama kubaki hapa mpaka saa hizi. Maana haya maeneo yote ni ya miungu ya Zezeni na Tiika. Kwa hiyo ni bora na sisi tuwahi tukaondoka.
Sasa.
Shau mdogo wangu. Hivi kwa nini kila siku ni watu wa kupigizana makelele na kukimbizana kama hivi? Haya, unaenda wapi asubuhi na hilo panga?
Naenda porini kukata dawa.
Shau mdogo wangu. Hivi bado unaendelea kuwa na hiyo misimamo yako? Kwa nini tusiishi kama vijana wengine hapa kijijini? Hayo mambo mengine sisi hayatuhusu. Yalikuwa ya wazee na yameshapita. Shau. Shau.
Kwa hapa nilipofikia, liwalo na liwe, kama ni hicho kifo kinikute hapa hapa. Siogopi chochote, siogopi chochote.
Wewe ni nani?